Suala la tohara ya mtoto wa kike katika jamii ya wafugaji limesalia kuwa kero katika jamii ya Wasamburu, ongezeko ya visa hivyo vikiripotiwa wakati wa likizo,hali ambayo imewakera wakereketwa ambao wameelezea wasiwasi wao na kuitaka serikali kuwachukulia hatua wanaoendeleza mila hiyo iliyoharamishwa. Takwimu zinaashiria kuwa kaunti hiyo imerekodi asilimia 75 ya visa hivyo, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Bonface Barasa.
Tohara ya mtoto wa kike inasalia kuyumbisha jamii za wafugaji, huku ripoti na utafiti ukiashiria kuwa madhila haya hutekelezwa msimu wa likizo,hali ambayo inazidi kuwakera wadau mbalimbali wanaopigania haki za mtoto wa kike.
Sisi Wasamburu, wakati saa hii shule imefungwa, hiyo ndio nafasi kabla mtoto hajaripoti, hajakuja, hajatoka shule kitambo, upate hiyo message ya kwamba mtoto yako atatokea shule tarehe hiyo. Na kuna informers wale wamesoma, wanakueleza, wanaeleza mzee, sasa message imekuja, mtoto sasa shule atafunga shule. Wewe unatayarisha mambo ya kutayari msichana yako, na hata wengine wanapeana wasichana hawarudi shule.
Wadau hawa wanapoibua shutuma dhidi ya wale wanaoendeleza mila hii potovu iliyopitwa na wakati, wametoa changamoto kwa jamii nzima kuhakikisha kuwa wanaopeleka watoto shuleni badala ya kuendelea kuwakandamiza kupitia madhila ya kumkeketa.
Hii mambo ya FGM kwa sababu haitusaidii, haina maana. Tupeleke watoto shule, at least wasome, mtoto msichana ajitegemee baadaye, kwa sababu tukisha watairisha wanauzwa mapema. Hiyo ndio inatuletea ndoa za mapema yenye mtoto asaidiki, baadaye anatoka hapo tena amekuwa useless sana maana.
Hali kadhalika wamezidi kurindima mawimbi ya kutaka kusitishwa au kukomeshwa kwa mila hii komavu iliyopitwa na wakati, mila ambayo kulingana nao ni mila inayozidi kumkandamiza na kumnyima haki mtoto wa kike.
Naambia wazazi waache kutahiri watoto kwa sababu hiyo mambo ni mbaya. Hiyo ilipitwa na wakati. Na wakati watoto wanafanyiwa kutahiri watoto, hiyo wakati imepita. Kwa hivyo naomba tu waache kufanya hivyo, kwa sababu hata serikali iliweza kukataa hiyo jambo. Na hiyo hata si kitu ya kuweza kupembeleza mtu. Kipatikana ujue tu kabisa ni makosa.
Mambo saa hii, mambo ya tohara ni mambo ya wasichana, ni mambo ambayo imepitwa na wakati. Na ninasema bila kuogopa ya kwamba imefika wakati ya kuachana na hii jambo. Sisi kama kanisa tumejaribu kutafuta kwa Biblia. Sisi ni wasomi wa Biblia kutoka Ufunuo, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali imeandikwa mambo ya msichana. Kwa hivyo lazima tuache.
Ukeketaji unaposalia mila komavu inayozidi kuenziwa na jamii za wafugaji, ifahamike kwamba imesalia kuharamishwa kupitia sheria za nchi hii. Bonface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.